Hebu tuyamalize kama ushahamia hapa, sijui sijajua chumba chetu ni hiki au ni hiki. Tuanze tu mwanzo mpya.
Unaulizia chumba kabisa, sijui hichi sijui hichi. Ushaikuwa na chumba? Ushai kupanga? Unajua hela ya kodi? Kila kitu kilikuwa ni cha kwangu. Yaani kiufupi wewe nilikuoa na nimekuacha. Tatizo nini? Nimeamua kuondoka na kila kitu mpaka nguo, kwa sababu hata nguo ulizovaa nilikununulia mimi.
Sasa ukiongea maneno kama hayo unakuwa unakosea. Sijajua chumba chetu ni hiki au ni hiki. Sasa kama hapo kuna majirani, si wanasikia jamani maneno hayo. Hayo tulikuwa tuongelee kule. Mimi na wewe tukiwa ndani tunaongea maneno kama hayo. Hapo unakuwa kama unanizalisha. Sasa hapo ndo nimekuja, ndo niko ndani, wapangaji wanajua kumbe huyu anaishi kwa mwanamke. Unanikosea bwana, sio hivyo. Nitaonekana mimi sio mwanaume. Hebu ni stili, nilindie heshima yangu hata kidogo basi. Tuyamalize Pamela, mke wangu. Tuyamalize basi.
Burton, nadhani unajua nakupenda sana na nitaendelea kukupenda. Na ndio maana unafanya yote kwa sababu unajua sina chochote cha kuweza kufurukuta juu yako. Lakini kelele zangu zote mwisho wa yote huwaga nakaa kimya. Lakini utambue kabisa, mwanamke anayeongea sana akija kunyamaza na mapenzi yanakuwa yameisha.
Amekwisha basi, amekwisha. Tushamaliza, tushaanza mwanzo mpya, ugomvi ushaisha, mimi na wewe tumerudiana vizuri, maisha mengine yaendelee. Nilikuwa na pressure. Sasa mke wangu unafanya kitu gani? Yaani unaondoka asubuhi kimya kimya hata uwagi. Maisha gani haya lakini? Hii tabia imeanza lini?
Nimeshakwambia kila mtu na maisha yake. Hivi mbona unapenda kubembeleza sana? Maisha niliyochagua ndo haya na maisha yako uliochagua ndo hayo. Na ukizingatia nimesha kusamehe, unakaa kwangu. Unachotaka kingine ni kipi? Niache nifanye mambo yangu.
Mke wangu, mbona haya mimi na wewe tulishaongea na tulishayamaliza. Na ukasema kabisa mume wangu nimekusamehe, tuanze ukurasa mpya. Haya sasa hivi haya yanakujaje tena? Mbona unaishi kwa kisasi? Umesema tumeyamaliza vizuri, lakini cha ajabu juzi na jana tumelala vizuri tu ndani. Nashangaa tunalala mzungu wa nne. Wewe kichwa nageukia kule, mimi kichwa nageukia huku. Unalala na masuruali, sio na magauni. Inakuwaje jamani? Mbona haya maisha yanakuwa ni ajabu? Mbona naishi na wewe kama vile sijakuoa wakati wewe ni mke wangu kabisa wa ndoa? Usinifanyie hivyo bwana, mimi najisikia vibaya. Hebu tuishi katika maisha fulani hivi ya kusameheana. Mbona mimi kuna baadhi ya mambo wewe uliwahi kuyafanya mimi nilisamehe na kusahau. Kwa nini haya usisahau na tulishayamaliza?
Usizani nitakusamehe kirahisi hivyo. Unachotakiwa ni kushukuru Mungu, nimekuchukua, nimekukubali, unakaa kwangu. Basi hilo ni la kushukuru, lakini mambo mengine usizani nitaweza kuyasahau kirahisi rahisi. Burton, umeshasahau ulichokifanya?
Sasa nataka nikuulize kitu. Vipi kwa upande wako, umeenjoy?
Ah, no, kawaida tu.
Sasa kawaida ndo nini? Wewe niambie umeenjoy, hujaenjoy?
Hamna, nimefurahi tu.
Umefurahi. Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie mpenzi wangu. Unajua mara nyingi mimi nikiwa na mwanamke kwenye mahusiano, sawa, huwaga napenda sana mahusiano yangu mimi na yule mwanamke yawe ya siri.
Kwa nini unapenda mahusiano ya siri?
Sio kwa ubaya. Unajua watu wengi huwa wanayaharibu mahusiano ya watu. Sawa? Hasa pale wanapojua kwamba labda mimi na yeye tunaweza tukakorofishana kidogo, mtu akaja akatetea ushauri wake wa uchokozi, tunaweza tukagombana. Kwa hiyo chochote utakachoniambia wewe hasa kupitia mahusiano yetu kitakuwa siri yangu. Lakini pia chochote nitakachokuambia mimi kiwe siri yako, au chochote nitakachokifanya mimi kwako wewe, sawa, kinatakiwa kiwe siri yako, sawa? Umenielewa?
Sawa.
Mimi nimeongea na maanisha ujue.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Kama utakwenda tofauti,
Hamna, siwezi fanya hivyo.
hauwezi fanya hivyo. Unaniahidi?
Nakuahidi siwezi fanya hivyo.
Kwa hiyo kama utakwenda tofauti unaniruhusu mimi nifanye chochote, sio? Hatoa sauti.
Hamna.
Au unaniruhusu nifanye chochote? Yaani nichukue tu maamuzi yoyote unaniruhusu?
Hamna, siwezi fanya. Sasa kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini nifanye hivyo?
Sasa mimi nakuamini sana. Ila kitu kimoja, binafsi yangu huwaga sipendi kitu ambacho nafanya na mtu mwingine akijue. Kama itatokea mtu mwingine anajua taarifa yoyote ya mahusiano kati yangu mimi na wewe, sitakuelewa. Sawa?
Nje ya kazi ninayoifanya, mimi ni meneja wa guest. Na kazi ya guest ina siri nzito sana.
Ina nini?
Da Pamela, mume wako nimemwona guest.
Mme wangu?
Mume wako amekuja guest, ana msichana mfupi, mweusi, ana mwili mwili hivi.
Salma, unayoniambia ni ya ukweli kabisa?
Mimi siwezi nikakuongopea. Kinachoniuma sana, wewe amekuoa, anakaa kwako, unamhudumia kila kitu anachokitaka. Pesa unayotafuta wewe ajikizie kimahitaji yake, anaenda kulipia guest, anampa mwanamke mwingine. Ina maana amekudharau kiasi gani?
Salma, najua unanipenda sana na najua unaipenda pia ndoa yangu, na ndio maana umeweza kuja kuniambia haya. Nifanyeje?
Sikiza nikwambie, usilie, pambana, pambana uiokoe ndoa yako, sawa? Ila ninachokuomba usiende kumwambia kitu chochote mume wako, fanya kama hakuna kilichotokea, sawa? Basi sawa sawa
Sawa, ngoja mimi niende.
sawa, kwa heri, siku nyingine basi. Haya.
Sawa, nimekuelewa. Lakini yaani hujawahi kuniambia unapoishi wapi? Siku zote tunakutana tu hapa tu tunapiga story. Lakini hujawahi kuniambia unaishi.
Sikiliza mamangu, mimi unajua unaniona mitaa hii, sio kama wewe ndo naishi hii mitaa. Mimi waga mara nyingi siishi Uswahilini. Yaani uswazi siishi. Mimi nakaa Mbezi. Sawa.
Mbezi?
Mbezi pale Mbezi pale ukifika Mbezi mwisho. Sawa. Pale mimi ndo nimejenga pale. Nina nyumba ya kisasa. Lakini pia nina nyumba nyingine iko Kigamboni. Hii nyumba mimi nimepangisha watu. Kwa hiyo huku ulipokuwa umeniona huku kuna rafiki yangu mmoja nimekuja kumtembelea, yuko maeneo yale pale yale. Mbele bwana, anaitwa Bwana Abdara. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea. Na ndio maana umeona nikiwa nakuja huku na kutafuta sana wewe. Nakupigia ili tuonane.
Kwanza mimi napenda mwanaume mwenye pesa. Alafu wewe nikuangalia ni different bit. Hatuendani.
Jamani, mimi nina pesa. Mimi nimekwambia kabisa nina pesa. Na nimekwambia nimejenga kabisa Mbezi pale katikati ya mji, Mbezi kabisa pale. Nyumba kubwa, nyumba ya kisasa. Na kama ile nyumba yangu ya Mbezi nikisema nataka niiuze mimi, kuiuza kwake naweza nikaiuza milioni 300, 400 au 500. Na ipo nyingine ya Kigamboni, mji mpya kabisa walipojenga mastaa, watu maarufu wakubwa. Ndio nimejenga mimi pale. Sasa kweli nishindwe kukuhudumia wewe binti kabisa huku Uswahilini huku jamani? Nishindwe kwa usinifanyie hivyo. Na huku Uswahilini mimi nimekuja tu kutembea. Alafu usichokijua mimi nimekupenda. Sawa. Na ndio maana nimekufuata.
Wewe.
Nataka uamini basi. Ha? Wewe umesema unanipenda?
So nakupenda lakini hauna pesa, hauna pesa za kuwa na mimi.
Jamani, kwani mwenye pesa huwa pesa zinajiandika mfukoni kwamba kuna 10,000, 20,000, 30,000, laki. Nazo mimi hela, niamini.
Show me.
Jamani. Niamini bwana. Sasa achana mambo ya show me bwana, wewe niamini. Si unajua? Sikiza nikwambie. Mimi nakupenda sana. Sawa. Lakini nina ombi moja kwako siku ya leo. Sababu mimi kukupigia simu na kutaka kuzungumza na wewe, kama kutakuwa na uwezekano, mimi naomba nitoke na wewe siku ya leo.
No. Sina muda leo kutoka.
Kwa nini sasa?
Sina muda tu leo.
Jamani.
Mimi kukufuata kote mpaka huko nimekuja kumtembelea rafiki yangu huko Swahilini, nataka kuonana na wewe jamani, kweli. Una muda?
Sina muda.
Unajua mimi nimekupendea nini kwanza?
Sijui.
Kwa sababu wewe ni mzuri. Na ndoto zangu mimi nilikuwa namuomba Mungu siku zote anipatie mwanamke ambaye ni black color, yani mweusi, mwembamba, mrefu, mwenye mvuto, sio yule mwanamke anajikwangua kwangua, anatumia ma makeup, anajikoboa. Yaani mwanamke fulani mzuri sana. Ndio maana nikawa nimekupenda. Na wewe Mungu wakati amekuumba atakuwa amekuumba akiwa hana stress. Ashamaliza kazi zake zote kutoka kuumba wewe.
Ni kweli, ni kweli, lakini today sina muda kutoka.
Haya mamangu, leo nataka uondoke.
Yeah, I'm taking
Basi sawa, sasa unaondoka hivi hivi. Tuagane basi. Jamani, cheusi, cheusi wangu. Tuagane kidogo basi.
So cheusi, sitaki uniite cheusi.
Sogea bwana. Hamna basi, cheupe wangu basi.
Okay, poa.
Yaani mtoto huyu katoto kama kakija, ni keusi kibaba. Yaani aka mimi nitakadanganya mpaka nikapate. Yaani nitatumia kila njia nikidanganya mpaka nikapate. Haiwezekani mtoto kama huyu mimi nimkose huyu kweli. Yaani nitapiga chenga zangu, nitapiga chenga zangu, nikikamata tu, nikikafumua tu biashara yake imeisha.
Kwa hiyo Pamela, kweli kabisa umethibitisha?
Ni kweli kabisa. Na nimemuona mwenyewe kwa macho yangu. Sio kusema hata nimehadisiwa au nimesikia kwa mtu. Nimemuona mwenyewe. Alikuwa anakumbatiwa na mwanamke. Nisaidie rafiki yangu, naumia. Nampenda sana mume wangu na sihitaji kumpoteza kabisa.
Sikiza Pamela, nyinyi ni Wakristo, na kama Wakristo ndoa yenu nyinyi ni ngumu sana, hamwezi kuachana hadi afe mmoja. Wewe unadhani inakuwaje?
Salma, najua wewe ndo ndugu yangu, tena ni zaidi ya ndugu. Naomba nisaidie kwa hili, nisaidie mume wangu, nampenda, sielewi nifanye nini.
Sikiza nikwambie shoga yangu, dawa yake ni ndogo tu, haichukui hata masaa 3 kumrekebisha mume wako. Mume wako mwekee tego.
Tego? Tego linasaidia nini?
Sikiza nikwambie, tego ukimwekea mume wako, hata akutane na nani hawezi akafanikiwa. Mwanamke yoyote anamtaka yeye hawezi kutembea naye, na akitembea naye tu, wewe hata kama uko wapi unajua. Wewe dawa ya mwanaume malaya unamwekea tego. Au wewe unasemaje?
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo utanipeleka kwenye hilo tego?
Hey. Shoga, wala usijali, sio kukupeleka tu, nakupa namba ya simu, kila kitu kinaishi. Unakaa kwa mume wako amani na furaha na mume wako, sawa? Ila ni siri, usimwambie mtu yoyote.
Sawa, ila Kisha mwekee ile tego, mume wangu hatopata madhara yoyote.
Apate madhara yoyote. Hiyo ni kinga katika ndoa yako. Si unampenda mmeo? Unataka mmeo atulie? Hiyo ndo dawa yake. Mweke hapa. Afurukuti, haendi kokote, hata ukasafiri ukenda mjini miaka 500 unakaa huko hujarudi. Hatembei na mwanamke yoyote, ndio dawa yake.
Mimi nashukuru sana kwa kunisaidia.
Usikose sehemu inayokuja moto. Kama nilivyokuambia, inapatikana YouTube kwenye chaneli yetu ya Muungwana OG, na upande wa CD inapatikana kwa Sam Bongo Movie Manager. Karibuni sana.